Ebana, ukitembelea sasa hivi kwenye ukurasa wa Instagram wa Mbosso Khan ameweza kuweka ujumbe akimsihi ya kwamba Diamond Platnumz achunguze, akipata muda basi akae atafakari na achunguze, kwani yeye hajawahi kumvunjia heshima Diamond Platnumz, ila mwenye shida ni mtu wake wa karibu Baba Levo. Sasa ukitizama hapa alichokiandika Mbosso Khan hicho ni kwamba Mbosso anajaribu kuweka sawa haya mambo kwa kuweza kumshauri Diamond Platnumz ya kwamba yeye hana makosa, ila mwenye makosa ni Baba Levo ambaye ndio mtu wake wa karibu, pia ni rafiki yake. Sasa ni baada tu ya Diamond kuonekana kuchefukwa na kuchachuka na yanayoendelea kati ya Mbosso pamoja na Baba Levo. Yeye Diamond mpaka sasa hivi anachokitaka ya kwamba Mbosso hana fadhila na akumbuki mema yote ambayo alishawahi kufanyiwa pale Wasafi. Sasa meseji hizo ama maneno hayo ambayo Diamond aliweza kuandika yamemfanya Mbosso Khan naye asiache kuandika kwenye Insta story pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kumsihi Diamond Platnumz ya kwamba akipata muda basi akae chini atafakari ya kwamba yeye Mbosso hana shida yoyote ile, ila mwenye shida ni Baba Levo. Lakini Mbosso akuishia hapo, akaweza kusema ya kwamba yeye ana ukaribu na Baba Levo kwa muda huu, hajawahi kukaa sehemu moja na Baba Levo, hajawahi kusafiri na Baba Levo, hivyo ni ngumu sana yeye kuanzisha varangati kama hili, ila Diamond ajue ya kwamba Baba Levo ndio chanzo cha haya yote ambayo yanayoendelea muda huu. Sawa, hapa kinachoonekana ni kwamba Baba Levo ndio source, yani chanzo cha haya mambo yote ambayo yanayoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Na ukitizama kwa jicho la tatu ni kwamba Diamond Platnumz ameonekana kuchukizwa haswa na hichi ambacho kinachozidi kuendelea. Tunafahamu mara ya mwisho Diamond kuweza kujibu akichefuliwa, hatujui mara ya mwisho ulikuwa ni mwaka gani. Hivyo ukiona Diamond Platnumz ameweza kukujibu basi ujue hicho kitu kimemkwaza, na dhahiri shahiri ya kwamba haya yanayoendelea yanazidi kumchukiza, na ndio maana anaandika haya yote. Haya yamemfanya yeye Mbosso kuandika ujumbe ya kwamba hana shida yoyote, ila shida iko kwa Baba Levo. Sawa, hapo kwenye upande wa comment unaweza kaweka ujumbe wako kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea na hichi ambacho amekiandika Mbosso kwa kudai yeye ana shida, ila shida ipo kwa Baba Levo. Weka ujumbe wako. Hii ni Fim Online, so subscribe kwenye YouTube channel yetu kupata taarifa zote za kiburudani. Mpaka pale baadaye, bye bye.